Tumetoka kushuhudia robo fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika, tukishuhudia timu mbili za kutoka Tanzania, Simba na Yanga, wakiishia hapo baada ya kutolewa na timu giant kweli kweli, Yanga wakitolewa na Mamelodi Sundowns, lakini pia yeye Simba akitolewa na Al Ahly. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Niko na exclusive interview na Mr. Kevo, Last Born huyu anaitwa hivyo wa Yanga. Tuzungumze naye tathmini yake, lakini pia atuambie hisia zake baada ya kile ambacho tulikishuhudia kwenye mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns, lakini pia atuambie baada ya kutolewa kwenye robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika wamejisikiaje, na yeye pia amejisikiaje kwa wapinzani wake kuweza kutolewa. Twende sambamba tumsikie Last Born anatuambia nini, lakini tupate kujua hali yake iko vipi. Bro, heshima yako.
Niko fresh, niko BA. Mapambano yanaendelea, vilivyokuwa vimetokea jana katika dimba la Loftus Versfeld tumeyapokea kwa sababu ndo pati ya mpira wa miguu, asiyekubali kushindwa si mshindani ndugu yangu, lakini tumeumizwa kuanzia mashabiki, viongozi wa timu, wachezaji, nyuso zao baada ya mchezo kumalizika kwenye social networks zao, ni watu ambao tumeumizwa sana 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 na mwamuzi ya mwamuzi.
Tuseme kwamba ni kama matokeo ya jana yalipangwa, wazungu wanasema kwamba scripted win.
Yes, unaweza ukasema yes kwa sababu ukiangalia mazingira ya mechi, ni kurejeshe kwanza kwenye faulo ambayo alikuwa amefanya Joyce Lomalisa Mutambala, mwamuzi anasimamisha mchezo, anaenda kwenye VAR kujiridhisha, anarudi anaendeleza mchezo, lakini mazingira ya goli la Stephane Aziz Ki ni kama mtu ambaye tayari alikuwa na maelekezo na alisita kabisa kwenda kwenye VAR akiwa anajua akienda afu akija akifanya maamuzi ya design ile, watu watakuwa wanamshangaa nini maana ya VAR. Akaamua kubaki kiwanjani kusikilizia maagizo kutoka kwenye vyumba vinavyoendeshea VAR, na yeye akaamua sio goli. Tumeumia, tumekwazika, tumesononeka sana sana sana. Tunajua tutalalamika, lakini malalamiko hayafanyi mchezo kurudiwa. Yanga tumeonewa kweupe kabisa, Afrika imeona timu iliyokuwa imeonewa, quality kiwanjani tumeishinda, na hapa ndo unapokuja kugundua haihitaji tu quality peke yake kushinda ubingwa wa CAF Champions League, kushinda ubingwa wa CAF Confederation. Inahitaji uwe na resources za kutosha, ufanye maandalizi nje ya uwanja, ndo kama hayo ya waamuzi ya kila kitu. Lakini sisi kama Yanga, ndugu yangu, tumeumizwa, tumeumizwa sana sana sana.
Unajivunia timu yako baada ya kucheza mechi mbili na Mamelodi Sundowns, kwa sababu ni kama mlikuwa mnatazama wa kawaida sana, mlikuwa mnatazama wanyonge baada ya kupangiwa na Mamelodi Sundowns.
Yes, hii imekuja kutoa majibu kwa wachambuzi, waandishi wa habari ambao wanapenda kuikatia Yanga tamaa. Tumenangwa wiki moja kabla ya mchezo hapa Dar es Salaam, mchezo wa Dar ukaja ukawatoa majibu sahihi, Yanga iko wapi? Mchezo wa jana ndio huu umeweka majibu kabisa, na ndo hapa wote tunakubaliana kwamba when it comes to Yanga na Mamelodi Sundowns ni SADC Derby. Kocha mwenyewe wa Mamelodi Rulani Mokwena amesema atamani kabisa kukutana na Yanga. Angalia class performance iliyoonyeshwa kwenye mchezo husika. Wa Dar ulikuwa mchezo mzuri sana. Watu wengi wakasema Mamelodi namtegemea zaidi Themba Zwane. Zwane jana amekuja alikuwa anakula matobo tu ya Stephane Aziz Ki. Baadaye mwalimu akaona sasa, Zwane pumzika, acha nicheze na double striker, akamtambulisha mchezoni Thapelo Maseko, naye akaja akaingia kwenye mtego wa Ibrahim Bacca, yeye na mwenzie Peter Shalulile. Watu wanajiuliza Shalulile amecheza hizi mechi za Yanga, Thapelo Maseko amecheza, lakini ni Mamelodi ambaye ilikuwa full mkoko versus Yanga ambaye imemkosa Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Yao Atola kwa siao, mchezo wa Dar, mchezo wa kule Pretoria. Kwa hiyo nadhani ni Yanga ambayo tumeset standard. Mamelodi wenyewe uzuri wamethibitisha watamani kukutana na Yanga, quality iliyokuwa tumeonyesha. Nadhani sasa hizi wachambuzi watakuwa wanaichambua Yanga kwa mapana yake na kuacha zile kelele na rumors za kuongelea ongelea kwamba sijui Yanga timu mbovu, Yanga timu ya kawaida. Kwa nadhani tume make standards, ukiacha kuonewa tumeshaweka clarity kila kitu kwamba Yanga tuko wapi kuanzia kwenye quality kiwanjani, kiuchezaji na kila kitu. Nadhani kama unavyojua changamoto ya mikwaju ya penalty haina mwenyewe, ndio wenzetu wakawa wamefanikiwa kwenda katika hatua ya nusu finali, ila sisi goli la mwamuzi limetuuma sana sana sana. Unakaa unajiuliza haya mazingira ni ya kupanga au vipi? Ukiangalia mwamuzi South Africa anachezesha mechi ya Simba, mwamuzi mwenye asili ya Mwarabu anachezesha mechi ya Yanga, maamuzi yenyewe anavyoyatafsiri. Nilikuwa najuaga haya mambo ni ya kina Tatu Malongo, kina Kayoko, kina Elisasi, kina Ansi Mabena, lakini kumbe pia CAF hapo. Kwa hiyo nadhani haitoshi peke yake quality kwenda kushinda ubingwa wa Afrika, kwenda nusu finali, kwenda finali, inahitaji kwanza quality nje ya kiwanja uwe vizuri na bahati pia.
Namna ambavyo timu yenu imecheza kwenye mashindano ya CAF kuanzia msimu jana walivyokuwa kwenye kombe la shirikisho, lakini pia msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa nyinyi kama mashabiki mmeondoka na picha gani? Mmeondoka na nini juu ya kikosi chenu?
Kwa kikosi kwa kweli tunamshukuru tajiri wetu Ghalib Said, na kitu ambacho nilikuwa nawaza kama mashabiki tunaumia hivi, wachezaji wameumia vile. Natamani ningepata kidogo mahojiano au ningeonyeshwa tu uso wa Engineer Hersi unaongea nini baada ya ile mechi. Ungeona ni watu ambao wanaumizwa na timu. Engineer amekuwa akilala na hii timu, akiamka nayo, akisafiri nayo kwa ajili ya kuipambania. Anapoona timu inakosa matokeo kwenye mazingira ya design ile, lazima umekuwa nadhani ukiacha sisi kuumia mashabiki mmoja mmoja, wachezaji, viongozi wa pale juu wameumia sana sana sana. Sisi kama Yanga tunajua tuna timu bora, sio tu kwenye msimu huu kwenye CAF Champions League, kufika finali last time ya CAF Confederation, kupoteza finali kwa goli la ugenini, Mwarabu akachukua ubingwa Usma, ilikuwa ni jibu tosha kuonyesha quality ya Yanga, lakini baadhi ya watu walikuwa waamini. This time tumeenda katika hatua ya makundi, makundi yametoka, wako waliotuamini hatuendi, wako walioamini tunaenda, tukaenda kabla mchezo mmoja. Tumefika robo finali, tumepangwa na Giant defending champion wa African Football League, na bado tumeweza kumtoa jasho dakika zote 90, ukiacha na zulma ambazo watu wamepewa goli, watu wamenyimwa goli ambalo la uhalali. Stephane Aziz Ki anafunga shuti lakini linakataliwa. Kwa nadhani Afrika nzima nimeona peji nyingi zimelipuka sana, mashabiki wa Kaizer wameongea, Waraja same pia wa Zamalek nimeona asubuhi wamepost. Kwa nadhani tumeionyesha Afrika Yanga ni kubwa kiasi gani, ukiacha tu kuvaa zile medali za last time za CAF Confederation, this time tumekuja kugongelea msumari na kuonyesha watu quality player tuliokupo nao. Unamkosa Khalid Aucho, unamkosa Stefana nani huyu Pacome Zouzoua, unamkosa Yao Attohoula kwa Siao, na bado unaweza kwenda kuchukua alama na kuchoshana nguvu na watu kama kina Mamelodi, kina Ahly. Kwa nadhani tumeset standard.
Kwa namna ambavyo timu yenu baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kama mashabiki bado mnanyanyua vichwa juu kwamba nyinyi ni mashujaa na timu yetu ni mashujaa, au kuna namna imewakata, kuna namna imewadisappoint?
Sisi ni mashujaa tokea tumefika robo finali, kwa sababu lengo mama la timu ilikuwa ni kuiona timu inafika kwenye group stage, baadaye tumeenda kama bonus robo finali, na baadaye utaona tukiwa pale airport tukiwapokea mashujaa wetu kutoka South Africa. Tunajua sisi tumetoka kishujaa zaidi, Afrika imeona. Unajua ukiscreenshot zile post za Mama Samia ya Simba na ya Yanga, utajua ipi mama ameumia, ipi mama hajaumia. Kwa nadhani tumeumizwa wote, lakini tutaenda kuwapokea. Focus sasa hizi nabaki kwenye ligi kuu ya NBC kutetea taji letu mapema. Kama unavyojua tofauti ni alama 4, ni alama chache ambazo ukipoteza mchezo mmoja na ukidraw mchezo mmoja unakuwa umezipoteza. Kwa nadhani tutaweka focus kwenye ligi kuu ya NBC, kwenye kombe la Azam Sports Federation tulitetee, tulishapoteza ngao ya jamii kule Tanga dhidi ya mtani wetu Simba. Kwa nadhani tumebakiwa na makombe mawili very potential ambayo tunahitaji kuyapigania na nguvu zetu zinahamia. Unaweza ukasema tulalamike, nimeona barua pia imekuja, ni barua ambayo haiendi kuibadilisha Yanga kuitoa kutoka kwenye mashindano na kuipeleka kwenye mashindano. Kwa nadhani imeshatokea ile barua, cha ziada tu ni kumuona mtu anawajibishwa kwa kilichokuwa kimetokea, aidha ni mwamuzi na waliokuwa wanaendesha VAR, lakini sisi kama Yanga we are out. Focus yetu kwenye FA, focus yetu kwenye ligi, na inshallah tunaenda kupambana kuangalia nini club inaenda kupata kwa msimu huu. Tulioyafanya kwenye CAF Champions League this time imeshabaki kuwa story. Tunaangalia msimu unaokuja nini kifanyike. Unajua wanasemaga the last mistake it's the best teacher kwenye maisha yako. Nadhani tunaichukua changamoto ya kunyimwa goli, maamuzi ya mwamuzi, jinsi tulivyocheza na Mamelodi Sundowns, tutaitumia kama mwalimu mzuri kuelekea msimu unaokuja katika mashindano ya CAF Confederation. Nimeona pia lawama nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii wakimtupia zaidi Clement Mzize. Unajua Clement Mzize ni bwana mdogo ambaye ametoka Yanga B, amekuja senior team kuongeza nguvu tu. Ukiona Clement Mzize anaanza, anacheza, mwalimu anamwamini, ujue kuna kitu Clement Mzize kwenye kiwanja cha mazoezi kakionyesha kuliko Kennedy Musonda na Joseph Guede. Unaweza ukamlaumu kwa nini anakosa kosa, lakini nyakati ambazo Joseph Guede na Kennedy Musonda wako kiwanjani, huwaoni kwenye huo hatari wa kupata hizo nafasi na wao kuzishinda. Kwa nadhani lazima kwanza tuheshimu ile nafasi mchezaji anayo create kabla ya kuscore. Ana lack mambo machache kwa umri wake, ndio kwanza msimu wa kwanza kwenye mashindano ya CAF Champions League, na imani akiendelea kupikwa atakuwa mchezaji mzuri kuliko kuendelea kumrushia lawama wakati strikers mamas wa timu wamekwama, ndio maana amekuja kuongeza msaada. Kwa nadhani tuache hizi lawama, tumeshatoka, tuje kuangalia focus yetu ni wapi, ni kwenye ligi kuu na kwenye FA. Tuangalie kama tutapata chochote kitu, ndugu yangu.
Watani zenu, wapinzani wenu nao wametolewa vipi? Nao mnazungumzwa sana nyinyi, vipi nao wametolewa kiume?
Hapana ndugu yangu, unajua jana kama ulikuwa unaangalia mechi ya Yanga afu kaenda kuangalia mechi ya Simba baada ya mechi ya Yanga kuisha, ndio utagundua Ni kama ulikuwa unakula nanasi afu ukaja ukanywa maji. Ni mechi ambayo kwanza inaanza kabisa unajua hao watu watafungwa. Walisema hawashangilii goli lolote mpaka yafike magoli matatu, wamejikuta kwenye aggregate wamefungwa wao tatu. Nadhani ni mechi ambayo watu wengi mlikuwa mmeshakata matumaini, lakini draw ilivyotoka Yanga ilikuwa inanangwa na wachambuzi wote wakasahau mechi ya Simba na Ahly, wakiwa nadhani ile ni dabi. Simba ashacheza mara nyingi na Ahly. Ahly ni defending champion wa CAF Champions League. Sasa ukienda kumface ukiwa na mawazo hayo afu unauiangalia zaidi mchezo wa Yanga unakuwa unapotea. Wamefika Misri, wameanza kufanya mahojiano na Fiston Mayele kabla ya kufocus na mechi. Wachezaji wote ni kama wanamshobokea Mayele. Mwisho wa siku tumeona kilichokuwa kimetokea uwanjani, na hapo unaambiwa goalkeeper namba 1 hayupo. Kama goalkeeper namba 2 umeshindwa kumfunga, uwezo ukafika mbali kwenye mashindano ya CAF. Nadhani ni mwendelezo wa figisu, japokuwa na wao kuna maamuzi ambayo yalikuwa yamewanyima. Kama ulivyokuwa unaona kule South Africa ni nyumbani kwa rais wa CAF Patrick Motsepe, ndo vile vile kule Misri kulikuwa ni mazingira ya muamuzi ambaye alikuwa anachezesha mechi ya Yanga. Kwa nadhani Simba kuna nyakati walionewa kama ile Kibu ameanguka, mwamuzi anamuonya tena yeye mwenyewe kwa kadi ya njano. Kwa nadhani Simba wamepambana, lakini uwezo wao ulikuwa ni mdogo. Yanga tumeionyesha Afrika ukubwa wetu. Unajua hapa katikati kilizuka kitu kinaitwa solidarity. Solidarity yote jana imekufa. Tumerudi kwenye ligi kuu ya NBC, tumerudi kupangana, kugombania magoli na kina Mbangula, tumerudi kushindania clean sheet na kina magolikipa wa Azam, kina nani wale wa Coastal Union. Tumerudi hapa nyumbani kwenye FA kwa kina Kagera Sugar, kwa kina Dodoma Jiji. Next stop Simba Kigoma, next stop wananchi pale Dodoma Jiji dhidi ya Dodoma kwenye mchezo wa FA.
Ulimuona lakini Ahmed alivyoshangilia jana.
Mwendelezo wa unafiki, kila siku nawaambia ni unafiki. Wewe shughuli yako iko Misri, uko nayo kiwanjani, unashangilia ya Yanga Afrika South Africa. Kwa nadhani ni watu ambao wamechagua kutushangilia kwenye matukio yetu mabovu kuliko wao. Tanzania nzima, Afrika nzima inaongelea kuhusu tukio la Yanga. Haiongelewi mechi ya Simba kuruhusu magoli nyumbani na ugenini, wamepigwa nje ndani. Kwa nadhani ni Simba ambayo inaendelea kuingia kwenye mtego wa Yanga. Hizi hasira za Mamelodi ndugu yangu Sundown, uzuri huu ni mwezi wa April na ni mwezi wa marejeano. Si wanakuja kulipa kisasi. Sasa waangalie kisasi chao kisijue kwa double, zikatoka zile tabule ile za 5 zikaenda za 7 mpaka 8 mpaka 9. Kwa nadhani ni watu ambao wenye hasira, uzuri wanamkuta Pacome yuko fit, Alidi Aucho daktari wa mpira yuko fiti, yao watola kwa siao leo waeka assist ya kwanza atakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo nadhani ni Simba ambao sasa wanarudi kuteseka. Unajua Yanga tumetoka kule tunakuja kwenye uwanja wetu wa nyumbani. FA uwanja wetu wa nyumbani, ligi uwanja wetu wa nyumbani. Je, Simba unatoka huko huko kuna nini? Huko ndo kuna kina Mbangula. Kwa nadhani waje kwa adabu, wenye ligi yetu tumerudi, wenye FA yetu tumerudi, kazi wanayo.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bwana, hii ilikuwa ni exclusive interview na Last Born wa Yanga na amefunguka mengi kweli kweli. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera alikuwa Juma Koba. Endelea kubaki hapa hapo Rick Media. Instagram tunasomeka kama Rick Media TZ, lakini Facebook tunasomeka pia Rick Media TZ, pale YouTube tunasomeka Rick Media. Bwana, bye bye, tukutane wakati mwingine.